Na msikilizaji, hujambo pote pale ulipo, nikitumai kwamba ubuheri wa afya. Karibu kwenye habari za Reuben FM leo hii tarehe 3 mwezi wa kwanza 2022 ndio mwaka. Habari ukisomwa nami Abraham Omoding.
99.9 Reuben FM.
Huku matayarisho ya uchaguzi mkuu yakishika kasi nchini, kampuni ya Safaricom imesema kwamba ipo tayari kupeperusha matokeo ya uchaguzi huo kwa njia ya haraka na salama. Mwenyekiti wa kampuni hiyo Peter Ndegwa anasema tofauti na uchaguzi wa mwaka 2017, mwaka huo umeongeza mtandao wa 4G utakaosaidia pakubwa katika upeperushaji wa matokeo hayo upesi. Ikumbuke mwaka 2017 kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga aliomba wafuasi wake kususia huduma za kampuni hiyo.
Unasikiza Reuben FM.
Na msikilizaji, anajiri kwa hivi pia mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC Bwana Wafula Chebukati akiwataka Wakenya kujitokeza kwa wingi kujiandikisha kuwa wapiga kura katika awamu ya pili inayoanza mwezi huu Januari. Kwenye taarifa yake ya mwaka 2022, Bwana Chebukati pia aliwahimiza wanasiasa kuendesha kampeni kwa amani. Katika awamu ya kwanza ya shughuli hiyo iliyofanyika kuanzia Oktoba tarehe 5 mwaka 2021 hadi Novemba tarehe 15 mwaka 2021, IEBC iliweza kuwasajili Wakenya milioni 1.5 pekee, ili hali ililenga kuwasajili watu milioni 6. Japo tume hiyo pia iliweza kulaumiwa kwa kutoendesha uhamasisho tosha kuhusu shughuli hiyo, ilibainika kuwa tu Wakenya wengi hasa vijana hawakuwa na msukumo wa kuweza kushiriki shughuli hiyo. Lakini pia wakati huo IEBC ilijitetea kwamba haikuwa na fedha za kuiwezesha kuendesha uhamasisho huo kwa sababu hazina ya kitaifa haikutoa fedha ya kutosha.
99.9 Reuben FM.
Na kutakia heri njema na fanaka, ufanyalo Mungu alifanikishe. Jifunze kushukuru, maana tajiri mkuu maishani ni yule mtu anayetosheka hata kiwe kidogo. Kwa heri kwa sasa.